Hawana kitu, lakini ni watu waliobeba connection. Watu wanaoonekana hawana kitu, lakini ni watu waliobeba connection. Sasa hawa watu ni wa namna gani? Ni tofauti na wale watu wa aina ya kwanza. Watu wa aina ya kwanza wale ni watu wanaoonekana kuja kufilisi kwenye hicho kidogo ulichokuwa nacho. Sifa ya watu hao wa kwanza wale, namba moja, mara nyingi sana ukiwaangalia hata muonekano tu, ni watu ambao wana kitu kuliko hata wewe. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tumetumia neno ni kama wanaonekana kuja kufilisi, kwa sababu hata wewe ukiwaona tu alafu huwezi amini kama ndio anahitaji msaada kutoka kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe ambaye unaomba msaada yule mtu, sifa yako wewe ukijiangalia na yeye, yani wewe sifa yako iko chini kuliko hata yeye. Lakini huyo mtu anakuja, Mungu huwa anakuwa amemleta. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuwa amefanyeje? Amemleta. Na nikasema ni lazima uwe umejiridhisha kiroho, umemwomba Mungu kuhusu watu hao. Ukiona bado una amani nao, endelea kuwahudumia. Bwana asifiwe. Ndio tofauti wa mtu ambaye amekuja, ambaye ameletwa na Mungu na mtu ambaye hajaletwa na Mungu. Ni kweli hata shetani pia anatumia watu. Yaani kuna watu wanaweza kawatumia wakakufilisi kweli kweli. Bwana asifiwe. Yaani shetani pia naye anatumia watu kwa ajili ya kufilisi. Sasa kuna watu ambao katika njia ile ambayo anaweza kutumia shetani, hata Mungu pia anaweza kutumia njia hiyo hiyo pia. Ila lengo la Mungu sio kufilisi. Lengo la Mungu ni kukutoa hapo ulipo kupeleka sehemu nyingine ya kiroho. Bwana asifiwe. Tukaona mfano hapa wa Elia alipoenda kwa mama nani? Yule mama mjane ambaye alikuwa ni mjane, hana kitu. Ukijilinganisha hali ya uchumi ya Elia na hali ya uchumi wa mama mjane, unaona kabisa mama mjane ndo alikuwa anahitaji msaada kutoka kwa Elia. Lakini Elia ndo aliomba msaada kwa mama mjane. Hata alipojitahidi kujitetea bado akasema nipe mimi kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na mambo yanayofanyika tumishi wa Mungu huwa hayaji kirahisi, hata kuyapokea ni vigumu sana, kwa sababu ni mambo ya kiroho. Yaani hata namna kulipokea tu kwako inakuwa ni nzito. Haliji kiurahisi rahisi, yani ulikubali kubali tu. Yaani kuna namna linakuumiza. Lakini Roho Mtakatifu anakushuhudia kabisa kweli. Fanya, yani fanya. Huwa haliji kirahisi tu. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa pili tukasema ni watu ambao wanaonekana hawana kitu, lakini watu waliobeba connection. Tukamuona yule Naaman. Naaman aliyekuwa na kila kitu. Biblia inasema lakini alikuwa ni nani? Alikuwa na ukoma. Bwana asifiwe. Tumeona kwenye ile Wafalme wa Pili 5:1-4 na mstari wa 6 pia. Na historia yake yote ya Naaman tunaijua. Ni mtu ambaye alikuwa ni askari, ni kiongozi, ni mtu mkubwa, ni kamanda mkubwa ambao pia chini yake ana majeshi ambao anayamrisha na anafanya kazi chini yake. Lakini sasa Naamani licha kuwa na ukubwa huo bado alikuwa na nini? Ana ukoma. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyemletea taarifa njema za uponyaji wa ukoma ni mtu ambaye alikuwa ni kijakazi ambaye alichukuliwa mateka kule Israeli na majeshi, wakaja kumtumia pale kama house girl, kama mfanyakazi wa ndani. Yeye ndio aliyeleta uponyaji wa Naaman. Bwana asifiwe sana. Ukimwangalia yule ni kijakazi tu na alichukua kule kama mateka aje afanye kazi huko kwa Naaman. Naaman ana mke wake. Mke wake alikosa msaada wa kusaidia mume wake. Bwana asifiwe. Alikuwa na wanajeshi wa kila namna, alikuwa anaweza kuwatoa mahali popote pale akafanya, lakini bado alikosa msaada wa kumsaidia mkubwa wao Naaman. Alikuja kutoa msaada ni kijakazi aliyechukuliwa mateka, aliyekuja kufanya kazi ya wasge. Bwana asifiwe sana. Alipoona ule ukoma ndipo akasema ninajua sehemu ambayo mtu huyu anaweza kaenda akapata uponyaji. Na ile taarifa ilikuwa ni njema sana, sababu ni kweli walipata uponyaji. Bwana asifiwe sana. Lakini chanzo ni nani? Ni kijakazi tu. Watu wanaonekana hawana kitu, lakini ni watu waliobeba connection. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi watu hawa hawezi kukupa mali. Yaani yeye kama yeye hana kitu cha kukupa, yeye mkononi cha kukupa. Lakini ana taarifa muhimu ambayo akikupa tu hiyo ndio inashakuvusha, ndio maisha yako yatabadilika moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Sasa watu kama hawa Biblia haikuandika ili tu ishi, amna, yani mpaka wakaandika watu kama hawa, kuna jambo Mungu atamani tujifunze kupitia hawa watu.
Bwana asifiwe. Yaani Biblia ikuandikwa tu. Yaani liko jambo Mungu anataka tujifunze pia hata kupitia watu hao. Bwana asifiwe. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu na sisi katika mazingira tunayoishi kuna watu wa namna hii ambao wanaonekana hawana kitu cha kuwa mkononi, hawana mali, hawana utajiri, lakini wamebeba connection, wamebeba majibu ya maswali magumu uliokuwa unajiuliza. Yaani kuna maswali magumu unajiuliza, kwako wewe ni magumu. Una watu ambao wanakuzunguka ambao yawezekana wana uwezo wa fedha, lakini bado fedha zao hazijakusaidia. Wana uwezo wa kusaidia, labda wana vyeo, lakini bado wana vyeo vyao bado wamefika mwisho, kama alivyofika mwisho Naamani. Lakini kuna mtu ambaye hana mali, hana fedha, lakini ana neno tu, akilisema hilo tu ndio ishakuwa suluhisho, ndio ishakuwa mpenyo wa maisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu kama hawa ni watu ambao tunatakiwa tuwachukulie kwa umakini sana. Yaani tuishi na watu tu vizuri tu. Kauli moja tu nzuri, tuishi na watu tu nini? Vizuri. Hatujui ni nani ambaye Mungu atamtumia ili atuvushe, atutoe hapa tulipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu alimtumia msichana wa kazi. Wale watu unaohisi hawana maana ndio Mungu huwa anafanyeje? Anawatumia. Sasa kwa sababu unadharau watu, umewaondoa watu hao. Bwana asifiwe. Kwa sababu unadharau watu, umeondoa watu hao. Kwa hiyo usimdharau mtu. Yaani kwa sasa yote aliyokuwa nayo, mpe heshima anayotakiwa kuheshimiwa. Mpe tu heshima yake tu kama kawaida. Yaani kimsingi tuishi naye vizuri ili siku ukihitaji msaada awe wa kwanza kukusaidia. Yaani asiwe na ugumu wa kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa nilikuwa narudia. Aina tatu ya watu ni watu wanaoishi karibu na wewe kila siku. Watu wanaoishi karibu na wewe kila siku. Watu wanaoishi karibu na wewe kila siku. Watu wa namna ya kwanza wale sio watu ambao mara nyingi unawapata. Namba moja ile sio watu ambao mara nyingi sana utawapata. Yaani inatokeaga tu. Na inaweza kutokea mara moja hata kwa mwaka. Bwana asifiwe sana. Namba moja. Namba mbili, hawa watu wapo, lakini nao sio, yani sio, hawakuhusu sana. Ila hawa watatu hawa ni watu ambao unaishi nao kila siku. Bwana asifiwe sana. Watu ambao unaishi nao kila siku. Inawezekana ni mtu mzima asiye na maana, lakini amebeba baraka zako. Bwana asifiwe sana. Yaani ni watu ambao unaishi nao kila siku. Kila siku wapo, yani wapo. Kila siku lazima ukutane nao, waone ufanyeje, wakuombe hiki ufanyeje. Tena wengine ni watu ambao yamkini wamekulea. Bwana asifiwe. Maisha ambayo tunaishi wakati mwingine unaweza usilelewe na wazazi wako. Unaweza ukalelewa tu na ndugu tu. Si ndio hivyo eh? Unaweza usilelewe na mzazi wako, ukalelewa na ndugu tu. Akakulea mpaka ukafika hatua fulani ya kujitegemea. Bwana asifiwe. Hasa watu hao ndio hawa naongelea hapa. Watu unaoishi nao karibu, unaokuwa nao karibu, unaoishi nao kila siku. Kuna watu tumelelewa na shangazi, na mjomba, mama mdogo, mama mkubwa, bibi, babu. Hawa wametulea. Katika mazingira yote yale waliotulea, kuna wakati walitufanyia mambo ambayo hatukuyapenda. Bwana asifiwe. Si ni kweli eh? Unajua kuishi kwa ndugu yako sio sana kuishi na kwa mama yako. Si ndio hivyo eh? Yaani huo ni uhalisia tu. Yaani unapoishi kwa ndugu yako sio sana unapoishi kwa mama yako. Yaani hata wewe mwenyewe tu kuna namna fulani hivi ukiwa unaishi na wale watoto wake na wewe sio mtoto wake ila unaishi pale. Yaani kwa namna fulani tu wewe mwenyewe utakuwa unajibagua hata kama yeye hakubagui. Yaani hata wewe mwenyewe kuna namna unajibagua. Si ndio hivyo jamani? Ndio hivyo watumishi wa Mungu. Yaani kwa namna fulani tu utakuwa unajibagua hata kama yeye mwenyewe hakubagui na haonyeshi namna yote kubagua. Lakini wewe mwenyewe unajua kabisa huyu sio mama yangu. Si ndio hivyo? Yaani kwa namna fulani naishi naye tu. Kwa namna fulani hivi bado ni hata kama unamzoea lakini utamzoea kama mtoto wake. Si ndio hivyo? Mtoto wake anaweza akarudi saa 2 usiku. Wewe usirudi saa 2 usiku karudi, saa 12 karudi. Kwa sababu najua tu nikirudi saa 2 usiku labda ataona nafanyaje kwa sababu sio mama yangu. Yaani unajibagua wewe.
Unawaza tu rohoni kama anaona hawa anifanyia kwa sababu mimi sio mama yake, ingawa mama yake ingefanyia hivi. Si ndio hivyo eh? Ndio hivyo tuomsha Mungu. Kuna wakati pia tumelelewa na ndugu hawa katika mazingira ambayo ulihisi kama hakufanyia vizuri. Lakini lengo sio kwamba wasikufanyie vizuri, lengo wakufanyie vizuri. Ndio maana mpaka wamepambana, wamekusomesha, hakuacha ushinde kusoma, amekusomesha mpaka umekuwa mkubwa, ukapata namna ya kujitegemea. Sasa katika mazingira kama yale, katika mazingira kama hayo, kuna wakati ukishafika namna ya kuanza kujitegemea mwenyewe, kujisimamia sasa, unaanza kusema kwanza huyu mtu huyu kwanza wa nini? Kwanza amenitesa sana, amenyanyasa sana kwanza. Hata chakula tu kwanza nilikuwa sishibi kama watoto wake alikuwa anawapa. Nikiwa shuleni si labda hela anayotumia mimi sio sawa na watoto wake. Yaani kuna namna fulani ya kuwadharau. Bwana asifiwe sana. Watu unaoishi nao karibu na wewe kila siku, watu waliokulea. Inawezekana ni mtu mzima asiye na maana, lakini amebeba baraka zako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumuone mtu mmoja, Esther 2:5 mpaka 8. Kitabu cha Esther. Esther 2 Esther 2:5 mpaka 8.
Esta 2:5 mpaka 8 nitasoma.
Naam.
Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai, binti Yairi, binti Shimei, bin Kishi, wa kabila ya Benjamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza. Naye alikuwa amemleta Hadasa, yaani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo nzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati waliposikia amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wasichana wanawake.
Amina. Bwana asifiwe sana. Tuishie tu hapo. Tunakifahamu kisa kizima cha Esther, si ndio hivyo eh? Esther mpaka anapata nafasi ya kuwa malkia, ametoka kwenye familia na ameelewa na mjomba wake ambaye nani? Ni Mordekai. Si ndio hivyo eh? Ameelewa na nani? Na Mordekai ambaye ni nani? Ni mjomba wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mordekai ambaye alimchukua Esther mtoto wa kaka yake, sio dada yake, akamlea yeye baada ya wazazi wake kufariki, katika misingi ambayo alimuonyesha njia ambayo akampa connection ya kuingia wapi? Kuingia kwenye nini? Kwenye ufalme. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu kama Mordekai alikuwa anafanya kazi kwa nani? Alikuwa kwa nyumba ya mfalme, si ndio hivyo? Maana yake Mordekai ndio alikuwa connection ya Esther kutoka pale kuingia kwa mfalme. Si ndio hivyo eh? Kama Mordekai angeamua kuleta kauzibe. Wala siwe. Kama Mordekai angeamua kuleta kauzibe, alishindwa? Angeweza, si ndio hivyo? Ni kweli unajua ni mpango wa Mungu kweli. Lakini Mungu anatumia watu, lakini ni mpango wa Mungu. Unaweza kusema ilikuwa ni mpango wa Mungu Esther afanyie kwa ukombozi wa wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani. Sawa, lakini Mungu alitumia nani? Sasa alitumia watu. Alimtumia Mordekai ambaye nani? Ni mjomba wake. Hii ashumu Esther, maana yake mpaka Esther anapata nafasi kuingia ndani ya nyumba ya mfalme, na kashafika umri fulani hivi sasa hata kuolewa, si ndio hivyo? Ashumu kama Esther hakuishi vizuri na watu wa karibu ambao walikuwa wanamlea. Mjomba wake angesemaje? Yaani katika amesikia kuna dili kule wanawake wanahitajika kwa mfalme. Yaani huyu kwanza, huyu ndo kabisa, huyu wa nyumbani huyu hatifai kabisa. Sababu nikimlea tu huku huyu atanyanyasa. Sasa atakuwa mfalme huyu, malkia huyu. Maana atanyanyasa hata mimi sasa. Kama tu nyumbani tu ndiko kule anachojifanyia hivi, akija huku je?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kisa cha Mordekai kumsaidia Esther ni kisa tofauti kabisa cha Elia kumsaidia mama mjane. Ni kesi mbili tofauti kabisa. Ndio hivyo eh? Yaani ni kesi mbili tofauti kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa watu kama hawa ni watu pia ambao inabidi tuishi nao nani vizuri. Bwana asifiwe. Yaani ishi na watu vizuri, wanaokulea, waliokutunza, ishi nao vizuri. Hata kama kwa namna fulani hivi huwaelewi, wewe ujue tu, uwe na positive mind, yani ujue tu kwamba ile ilikuwa katika hali ya kusaidia ufike mahali fulani, ndio maana alitumia njia ile au namna vile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu hawa wamebeba baraka kubwa sana za kutuvusha hata katika maeneo yetu ya kinini, ya kiuchumi. Wakinungunika. Wakinungunika yani Mungu anawasikia, wanaweza akafanyia kuwa kikwazo cha wewe kutofanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bado tupo. Hii yote ni mifereji, si ndio hivyo eh? Yaani yote ni mifereji. Ndio maana nilipenda kukazia sana kule mwanzo, chanzo na mifereji. Yaani kule mwanzo nitamani nitumie nguvu nyingi sana. Kila nikisimama kwenye seminar nilikuwa najua kuna watu wapya wanaingia. Kwa hiyo nilikuwa lazima sana nikazie chanzo na mifereji, kwa sababu mtu akija tu nikalukia tu mwishoni huku, tutashindwa kuelewa mtumishi wa Mungu. Tutashindwa kuwa pamoja. Lengo la semina sio hivyo. Lengo la semina kila mtu atoke na kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aliyemsaidia Esther ni mtu wa nyumbani kwao ambaye ni baba mlezi Mordekai. Hatujui mapungufu ya Mordekai yalikuwaje. Yawezekana alikuwa ni mkorofi Mordekai, labda alikuwa anamgombeza sana kipindi cha kumlea Esther. Bwana asifiwe sana. Lakini Esther bado alimsikiliza Mordekai mpaka akawa malkia. Bwana asifiwe sana. Bado aliendelea kumsikiliza Mordekai. Hatujui katika historia, unajua mnao kwenye malezi mambo yapo yani. Yaani huwezi kulelewa na mtu akakulea ambako umekuwa mkubwa yani hajai kukua hata kidogo. Lazima tu yani. Kwa kujua au kutokujua lazima tu. Lakini kinachobaki ni kwamba bado Mordekai, bado Esther aliendelea kumsikiliza mjomba wake, aliendelea kufuata maelekezo yake mpaka akafanikiwa kuwa malkia. Lakini sio kuwa malkia tu, pia kuwa mkombozi wa taifa la Israeli wakiwa kule utumwani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu aliweka hao watu kwenye Biblia ili tujifunze. Yamkini unaye ndugu, unaye mjomba, unaye mlezi ni mkali. Anakulea kwa kugombeza labda. Labda unamdharau, unasema ana nini huyu mtu? Kazi yake ni kunigombeza tu. Lakini tambua mtu huyo au watu hao wamebeba destiny yako. Yaani wakilalamika watu wakiwa na huzuni, Mungu anasikiliza maombi yao. Mungu anasikiliza malalamiko yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa tuingie eneo lingine. Tuingie eneo lingine. Tukimaliza hili tuingie kwenye mjadala. Saa 11 kamili nadhani nitakuwa na mjadala. Kama kuna maswali, majibu mpaka saa 12. Yaani ndani ya saa moja hilo. Naamini kama kuna jambo lolote la kujadili kama kanisa kwa pamoja na wawezeshaji wenzangu, ila mpaka saa 11 kamili ndio tutamaliza hapa. Bwana asifiwe sana. Tuingie sehemu nyingine. Sisi kama watumishi wa Mungu wa Kristo, watu tuliokoka, tunatamani tufanikiwe kiuchumi. Si ndio hivyo eh? Tunatamani tufanikiwe nini? Lakini mpaka sasa tunajiuliza kwa nini Wakristo wengi hatufanikiwi kiuchumi? Bwana asifiwe sana. Kwa nini Wakristo wengi hatufanikiwi kiuchumi? Majibu yanaweza kuwa ni rahisi sana, lakini mtu anaweza kuwa na jibu lake. Na mengine inawezekana yashaanza kujibiwa tangu wiki ya kwanza ile. Bwana asifiwe. Lakini mimi natamani hapa tutoe sababu za majibu hayo kama kusummarize tangu mwanzo alipoanza mwalimu wa kwanza mpaka mimi nilipoishia. Tutoe majibu haya. Nadhani nitakuwa nimegusa kitu. Bwana asifiwe. Sababu ya kwanza, kama Wakristo hatufanikiwi kwa sababu ya kwanza tunakosa maarifa ya kifedha. Bwana asifiwe. Kwa nini Wakristo hatufanikiwi?
Ziko sababu nyingi sana, nyingi sana, za kiroho, za kimwili, za kinini na kinini. Yaani tangu tumeanza semina mpaka sasa hivi hapa, wewe mwenyewe una majibu kwa nini hatufanikiwi kiuchumi. Bwana asifiwe. Katika mambo yote niliyofundisha haya, mwalimu wako aliyofundisha, alipoelekeza kwa nini, kuna majibu mengi. Ila kwa kusummarize tu, bwana tuandike haya. Jambo la kwanza ni kukosa maarifa ya kifedha. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika Hosea 4:6 inasemaje? Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kukosa. Bwana asifiwe. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Si ndio hivyo eh? Sababu ya kwanza tumesema Wakristo wengi hatufanikiwi kiuchumi. Nikisema tufanikiwi haimaanishi kwamba mafanikio kwamba hayapo. Yapo. Lakini ni yale ambayo sisi tunahisi tumefanikiwa. Lakini sio viwango vya nini? Vya kimungu. Si ndio hivyo eh? Yaani yale ambayo sisi tunahisi tumefanikiwa, lakini sio kiwango cha kimungu. Bwana asifiwe sana. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Sasa kama watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, maana yake tunakosa maarifa ya kifedha, na ndio maana hatufanikiwi katika nini? Katika uchumi. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko hapa. Wakristo wengi ni wagumu kujifunza kuhusu fedha, kuhusu uwekezaji, kuhusu biashara. Wakristo wengi sana tu wagumu kuhusu. Kuna semina sijui ya uchumi sehemu fulani, watu wote tunaisikia labda semina hizo za watu ambao hawajaokoka tu. Kuna semina ya ujasiriamali sehemu fulani, watu tunaisikia hizo zinahusu tu watu wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Lakini yani kanuni zilivyo, yani kama kanuni ni kwamba maarifa ni kitu cha msingi, hata mtu uliokoka pia hiyo kanuni inakuhusu. Mtu ambaye hajaokoka akifuata hiyo kanuni atafanikiwa kiuchumi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani kama kanuni mojawapo ni kuwa na maarifa ya kifedha, wewe mtu uliokoka ukikosa hayo maarifa ya kifedha, ujue kabisa mtu ambaye hajaokoka akifuata hiyo kanuni atafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wengi, tatizo liko hapa kwamba Wakristo wengi ni wagumu kujifunza kuhusu fedha, kuhusu uwekezaji, kuhusu biashara. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Lakini kwenye hii point hapa kwenye kukosa maarifa ya kifedha, pia tatizo lingine ni kwamba wengi wanategemea mshahara pekee bila kujua namna ya kuongeza vyanzo vya vipato vyao. Bwana asifiwe sana. Wengi wanategemea mshahara pekee yake. Yaani mshahara huu ndo kila kitu, matumizi yote ni mshahara. Bwana asifiwe sana. Lakini hatutumii pia ule mshahara wetu kufanyeje? Kuongeza. Bwana asifiwe sana. Wengine wanafikiri ni dhambi kujifunza jinsi ya kupata fedha zaidi. Yaani hii point ni kazie. Wengine wanafikiri ni dhambi kujifunza jinsi ya kupata pesa zaidi. Bwana asifiwe sana. Hii ni tatizo pia ambalo lipo kwa watu ambao tumeokoka. Yaani watu tunahisi kujifunza kupata fedha nyingi ni dhambi. Yaani kana kwamba ili uonekane mtu wa kiroho sana usiwe na hela nyingi. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu ambaye huna hela nyingi unaonekana kama ndio wa kiroho sana. Nikiwa Roman kuna wapadri fulani hivyo, ni shirika lile linaitwa nini? Wakanini sijui. Wanatembeaga peku. Wakapkoni sijui wakamnini. Liko Mafinga huko, kati Mafinga mbele mbele huko. Wale wao wanatembeaga peku. Sio hapana gari kabisa, wale wanatembeaga tu. Peku, yani wao ndio wameamua hivyo yani. Yani huo ndio utumishi kwao. Unaona? Ndio kilo. Yaani mtu anayevaa viatu haipo kilo. Ni shirika ulipo kabisa kwa Roman. Inaitwa nini sijui. Wakapteni sijui wakamnini. Yaani shangaa tembea peku amevaa mkazo ule mpaka chini, amevaa amejifunga huku. Alafu peku, yani peku peku. Ndio shirika lao hilo. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna baadhi ya watu ambao tumeokoka na sisi tunahisi kwamba kumiliki hela nyingi ni dhambi. Bwana asifiwe. Wengine wanafikiri ni dhambi kujifunza jinsi ya kupata pesa zaidi, pesa nyingi. Bwana asifiwe sana. Hasa watu tuliokoka sisi tusiwe miongoni mwa watu hao. Bwana asifiwe. Sisi tusiwe miongoni mwa watu hao. Kuwa na pesa nyingi sio dhambi. Sio, ni swala la kiroho kabisa.
Bwana asifiwe sana. Yaani kuwa na pesa nyingi, tena sio pesa, mapesa mengi. Sio dhambi. Kabisa kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapo? Suluhisho lake ni nini sasa hapo? Suluhisho ni kwamba tumeona pale tatizo ni kwamba Wakristo wengi ni wagumu kujifunza kuhusu fedha, uwekezaji ni biashara, lakini wengi wanategemea mshahara peke yake, lakini pia wengine wanafikiri ni dhambi kujifunza jinsi ya kupata pesa. Suluhisho, tujitahidi. Ukienda kwa semina inahusu usawa ujasiriamali, uchumi, tafuta muda, nenda, shiriki tu, utajifunza kitu, utatoka bure. Bwana asifiwe. Ni kweli huwezi kuhudhuria semina zote, sababu semina zingine zinaingiliana na ratiba ya ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa semina nyingine yamkini zinafanyika katika wakati ambao unaona kabisa hapa ukiangalia sio muda wa ibada, ni ratiba zangu tu nyumbani ambazo pia naweza nikaziacha kwa muda nikaenda kwenye semina hii. Jitahidi sana, ukipata semina za namna hizo nenda, utapata kitu, utatoka bure. Bwana asifiwe sana. Unapokutana na watu hivi, tena watu tofauti tofauti, huwa hamwezi kukaa sali moja ukatoka bure bila kitu, yani lazima upate kitu pale cha kutoka nacho. Utajifunza kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hudhuria semina, jifunze kuhusu biashara, jifunze kuhusu uwekezaji, lakini pia tuwe na matumizi sahihi ya pesa. Moja ya matumizi sahihi ya pesa ni kujitahidi hata tu kila hela ambayo unaitumia jitahidi uiandike. Bwana asifiwe. Jitahidi uiandike hata hela ambayo unaitumia. Fanya hata majaribio tu, hata hela ambayo umetumia siku tatu tu. Kila unayotumia iandike, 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 iandike. Alafu angalia pia na kipato chako, alafu uone matumizi yako yakoje. Bwana asifiwe sana. Hayo masuala zaidi haya masuala ya biashara kina Mailiza ndo maeneo yao. Mimi ngoja nibaki tu kwa masuala ya kiloroa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu kingine, anza uwekezaji hata kwa kiasi kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi kuna mifuko mingi ya uwekezaji. Kuna nani moja inaitwa UTT AMIS. Si watu tunakielewa hicho kitu. UTT AMIS kule kuna namna fulani, kuna ni mifuko ya uwekezaji hapa hii. Kule unachagua kabisa namna ya kuwekeza wewe. Ni kuweka akiba, lakini pia hiyo hela inakuwa na ina riba. Bwana asifiwe sana. Natamani Swai, naomba ujitahidi ufuatilie UTT AMIS, alafu watu uje waelekeze watu. Na mimi nafuatilia yani unajua kuna vitu vingine unajifunza tu afu inabaki daka vyako, kuliko kuelezea watu na shida. Haya UTT AMIS haya, unajua unaweza kaelezea vizuri. Bwana asifiwe. Fuatilia UTT AMIS, alafu masuala ya liquid fund si nini? Yametumia maneno ya kiuchumi uchumi, siku ya liquid fund si nini huko. Lakini sasa wale kiufupi tu ni kwamba ni aina fulani ya uwekezaji. Unakuwa unatoa kila baada ya muda fulani utakao unaamua wewe, kama kila mwezi kila nini. Ni mfuko wa serikali kabisa huu hapa huu. Bwana asifiwe. Ni mfuko wa akiba ndio serikali kabisa. Na unatoa riba. Kuna mfuko ambao una riba ya 9%, mwingine 15%, mwingine 8% ya hela ambayo unafanyaje? Unaiweka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni akiba na unaweza ukatoa. Tena pale ameandika unaweza ukatoa muda wowote ule. Yaani wewe unaweka uwekezaji, lakini unaweza ukatoa muda wowote ule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukachagua mfuko ambao pia unaweza ukakulimit usitoe muda wowote. Utoe baada ya muda fulani. Bwana asifiwe. Huu nao ni uwekezaji, inasaidia sana kwamba kila aina fulani ya hela nikipata kidogo tu kwenye asilimia, kwa mfano asilimia labda naipanga asilimia labda kwenye asilimia 100 tuseme labda 10%, fungu la 10, 50 matumizi ya kawaida, si ngapi ya uwekezaji. Kama huna uwekezaji ambao unaona kabisa biashara yangu ya kuwekeza pale ni sehemu gani, basi unakuwa utumbukiza hata kidogo tu, hata asilimia ndogo tu hela unayopata tu unaweka kule. Mwisho wa siku unashangaa ifika miezi mitatu, minne, tano, sita, hela inakuja na faida nyingine iko pale pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anza uwekezaji hata kwa kiasi kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Kwa nini Wakristo wengi hatufanikiwi kiuchumi? Namba ya kwanza, tunakosa maarifa ya kifedha. Namba mbili, mtazamo mbaya kuhusu utajiri. Mtazamo mbaya kuhusu nini? Utajiri. Bwana asifiwe sana. Timotheo wa kwanza 6:10. Biblia inasema maana shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Timotheo wa kwanza 6:10. Biblia inasema maana shina la mabaya yote ni kupenda Fedha. Sisi walokole sasa hapa. Maana shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Imeandikwa. Sasa hili andiko hili, kukosa maarifa sahihi ya kuitafsiri hili andiko imetufanya tuwe na mtazamo mbaya kuhusu fedha. Bwana asifiwe. Na una kifungu kabisa kinasema maana shina la mabaya yote ni kupenda nini? Fedha. Kwa hiyo imekunyima kutochakalika kiuchumi upate fedha kwa sababu unahisi ni shina la mabaya yote. Sasa hili ni tatizo. Tatizo liko wapi? Hii ni tatizo. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba wengi wanatafsiri vibaya maandiko na kuona pesa kama kitu kibaya. Bwana asifiwe. Wakati Biblia haisemi pesa ni mbaya, bali upendo wa pesa ndio tatizo. Si ndio hivyo? Yaani ukitaka kuangalia hapa kwenye andiko hili, ubaya uko wapi? Ubaya ni fedha, fedha ni mbaya. Ubaya ni nini? Upo kwenye upendo wa nini? Wa fedha. Biblia inasema maana shina la mabaya yote ni kupenda. Shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Kwa kumbe fedha kama fedha yenyewe sio mbaya. Si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu, watu tuliokoka, tumetafsiri vibaya hili andiko, tukahisi fedha ni nini? Ni mbaya. Mpaka hata watu wengine walioshika wenye hela nyingi tunawahukumu, tunahisi kama hawaendi mbinguni. Bwana asifiwe. Yaani kabisa kabisa ushakuwa na kipima kabisa, kipima mbinguni hicho. Mbinguni haendi. Kwa magari haya, kwa utajiri huu, kwa maduka aliyokuwa nayo haya. Ah, huyu hawezi kwenda mbinguni. Yaani ni kana kwamba mtu kishakuwa tajiri kwamba ni vigumu kumtumikia Mungu. No. Tena mimi nataka tuseme kweli kabisa. Mimi nahisi kabisa maskini na tajiri. Maskini anataka kukosea Mungu zaidi kuliko tajiri. Mimi nahisi kwa jinsi hivyo kali kama maskini ubaya. Ni rahisi maskini kumkosea Mungu kuliko tajiri. Bwana asifiwe sana. Jamani, sijui maandiko yasemaje, sio ni mimi tu naongelea mimi. Haya ni maoni yangu. Unaweza ukachukua ukayaacha. Hapa kwenye hapa. Kwenye hapa nacho kitu kilichokiongea saizi hapa hichi kwamba binafsi kwa jinsi nilivyoona, nimeona kwamba maskini ana uwezekano mkubwa sana kumkosea Mungu kuliko kwa urahisi kumkosea Mungu kwa urahisi. Wote anamkosea Mungu. Ila kumkosea Mungu kiurahisi, maskini ana uwezekano mkubwa sana kumkosea Mungu kiurahisi kuliko tajiri. Unajua maskini bwana, yaani kwanza anachokasaga unaanza kujinyanyapaa mwenyewe. Dhambi inaanzia hapo kwanza. Yaani unaweza kujinyanyapaa mwenyewe. Yaani unaweza kama unaweza kujiona hujifai. Hata mmoja alisema ufai. Ah ah. Ushawahi kuingia kwenye kanisa la matajiri? Eh? Ushawahi kuingia kwenye kanisa la matajiri yani? Ukiingia pale shemasi tu. Yaani ni daktari. Shemasi huyu daktari, shemasi tu. Yaani mtu anahangaika tu kutuliza watoto nini? Ni mtu mkubwa. Anapaki migari yake hapo. Huyo shemasi tu. Ukiangalia watu wa kanisa ndio useme. Kila mtu ana magari yote. Yaani ukifika tu pale kabisa hapa mimi hapa hii kanisa halifai kusali hapa. Kuna mtu amesema hufai? Jamani, si ndio hivyo? Yaani dhambi wewe mwenyewe kuitekeleza wewe mwenyewe. Ile kiaga tu kiaga ibada moja tu naona kabisa hii hapana ibada huko sio mwangu. Yaani wewe mwenyewe unaweza kuinyanyapaa. Hakuna tena watumishi wa Mungu wazuri kabisa, wamekalisha kwa upendo kabisa. Umeitwa mgeni pale mbele, wamekupigia makofi na kushangilia. Lakini wewe tu unaona sio pangu. Kwa nini? Umeangalia mazingira tu ukajiangalia. Sadaka zikitolewa pale kila mtu mfukoni, yaani mtu kidogo tu yao wakati sadaka tulishagi. Lakini tu akipita tu pale akichomoa tu kajile kishaangalia na kabisa 10,000. Zikipigwa sadaka tu kiangalia tu pale, yani mchango kidogo tu anyosha mkono huyu 100,000, 300,000, laki ngapi? Laki ngapi? Wewe na 5,000 yako. Unaanza kujibagua, hutaki kunyosha mkono, ah bila 5,000. Watanionaje? Hajakwambia kwamba usitoe 5,000 yako. Ah ah. Wewe mwenyewe tu. Unaona kama unajibagua mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, maskini ni mbaya. Umaskini nini? Ni ubaya. Shina la mabaya yote Biblia inasema ni kupenda fedha. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu wapendwa, watu waliokoka, Mara nyingi sana tumekuwa na tafsiri isiyo sahihi kuhusu fedha. Wengine wanaamini kuwa maskini aina ya umaskini aina ya unyenyekevu. Yaani mtu akiwa maskini anaona kama ndio unyenyekevu, yani ndio upo kiroho. Bwana asifiwe. Yaani kuwa umaskini wanaamini kwamba ni unyenyekevu. Yaani sura imepauka pauka vizuri hivi, imepauka pauka hivi, mdomo umekauka kauka. Yaani wewe unaona huyu sasa huyo ndio yuko fire huyo moto upo. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, huyu Mungu alivyo hata ukijikausha kama yamo yamo tu. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu baba Mungu, Bwana Mungu, Bwana si Mungu. Mimi wala mtafsirije si? Yaani sina kumtafsiri. Yaani Mungu anapoangalia Mungu tofauti kabisa na binadamu tu. Yaani hata kapita mtu akasema huyo sio mtumishi, hawezi kuwa mtumishi. Lakini wewe ndio mtumishi kuliko hata unayemwona wewe ni mtumishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atamani tuwe na ustawi kama alivyosema kwenye Yohana 3. Waraka wa 3 wa Yohana 1:2. Bwana asifiwe. Mungu anatamani tufanyeje? Tufanikiwe. Waraka wa 3 wa Yohana, Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana. Kama roho yako ifanikiwavyo, unavyojiona uko vizuri kiroho, yaani yale matokeo ya kiroho inabidi yaonekane mpaka katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kwa kama unajiona wa kiroho sana, basi yale ule ukiroho ule uonekane mpaka mwilini. Yaani Mungu aonekane sasa, asishie rohoni mwako tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na mtazamo sahihi kuhusu neno la Mungu. Tusihisi kuwa na fedha ni dhambi. Hapana. Kupenda fedha ni tofauti na kuwa na fedha. Bwana asifiwe sana. Nilitangulia chanzo na mifereji. Ukimjua yule ambaye ni chanzo cha uchumi wako, hata hapa utapenda fedha ikakufanyia iwe ikakupelekea utende dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna ile kupenda fedha ambayo inakupelekea utende dhambi, maana yake unamwacha mpaka Mungu anayekusaidia upate fedha. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio unatengeneza dhambi sasa wewe. Ila fedha kama fedha zenyewe sio dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tubadilishe mtazamo wa watumishi wa Mungu. Badilisha mtazamo wako. Pesa ni chombo, sio adui. Yaani pesa ni kachombo tu, sio adui, ikiwa inatumika kwa njia sahihi. Fedha ni chombo, sio adui, kama inatumika kwa njia nini? Sahihi. Inaweza kusaidia wewe, jamii na kanisa kwa ujumla fedha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo elewa kuwa Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Torati 28:12. Mungu anabariki kazi za mikono yetu, ambayo mikono yetu sasa inatupatia nini? Fedha. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, sababu ya tatu, kukosa nidhamu ya matumizi ya fedha. Kukosa nidhamu ya matumizi ya fedha. Biblia inasema katika Mithali 18:9, Mithali 18:9, Biblia inasema aliyetenda kwa uvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharibifu. Bwana asifiwe. Mithali 18:9. Hivi tumefika wote hapo? Mithali 18:9.
Mithali 18:9. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye Mwarabu.
Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye Mwarabu mharibifu. Bwana asifiwe sana. Biblia yangu hapa si ni tafsiri gani? Nasema ni mharibifu. Bwana asifiwe sana.
Kukosa nidhamu ya matumizi ya fedha. Wakristo wengi tunatumia pesa bila mpango. Bwana asifiwe. Wengi tunapenda kuishi maisha ambayo sio ya kwetu, maisha ya kifahari kwa kipato ambacho hakifanyeje, hakituruhusu. Bwana asifiwe sana. Matumizi ya fedha, mtumishi wa Mungu, tujitahidi tuishi maisha yetu yani. Tujitahidi tuishi maisha yetu. Yaani ishi maisha yako kutokana na kipato chako. Mimi kipato changu ninachokijua mimi ninachokipata ndio kinafanya niishi ninavyoishi hivi. Bwana asifiwe sana. Sitamani kuishi maisha mwingine sababu najua sijui yeye kipato chake kipato cha aina gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuishi kipato chetu, tuishi kutokana na kipato chetu. Maisha ya kuiga, ya kuwa na matumizi ambayo sio sahihi ya fedha, kuishi maisha ya watu ambao sio ya kwetu, yametusababisha pia tukose nidhamu ya matumizi ya pesa. Yametufanya tushindwe kufanikiwa katika uchumi. Wengine wanashindwa kuweka akiba au kuwekeza kwa sababu ya matumizi yasiyokuwa ya lazima. Bwana asifiwe sana. Walielezea sehemu kwenye wiki ya kwanza ile. Mtu unaenda mjini na hasa wakina mama ndio mna tabia hiyo. Naenda mjini unapanga kununua kitu fulani kabisa. Umefika pale unakutana na hichi ushaona kizuri. Cha kwanza kuna mtumba umeuona hapo kwa sababu mtoto huu mwanangu labda. Tena viatu 2000 2000. Unakumbuka? Unakumbuka mwanangu fulani kweli labda inamfaa vizuri. Unachukua. Wawili, na hii hapa hii unachukua. Unaenda mbele kidogo, aya, kagauni. Mtu kazi ya ngapi? Kazi ya 7,000, ameshusha mpaka 3,000. Umemsimamisha tu, umeulizia tu, amekwazia kubwa, ukasema hai sina. Unataka kuondoka, akaanza kushusha pale pale. Kama kushusha ukasema kwa taje ndogo ili akaita. Kazi ya 7,000 sio 9,000, umesema 3,000. Akasema hiyo hiyo. Mbona unaona aibu wewe? Kakufungia kabisa. Chukua. Bwana asifiwe sana. Sasa ni kweli unaweza kuhisi kama yani sio hujafanya dhambi, hujafanya kosa kwa sababu umebadili matumizi kweli, lakini je, kwa muda huo ilikuwa ni matumizi hayo? Bwana asifiwe. Kwa muda huo kama matumizi ndio hayo? Hakuwa hayo. Kwa hiyo unajikuta kabisa umeharibu bajeti zako. Mambo yanakuwa hayaendi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe na matumizi sahihi. Kwa hiyo tengeneza bajeti na uifuate kwa uaminifu. Swala la bajeti tulifundishana kabisa wiki iliyopita hiyo na mwalimu wetu wa kwanza. Masuala ya bajeti, itengeneze bajeti na uifuate kabisa bajeti yako. Bwana asifiwe. Yaani kutengeneza bajeti wakati mwingine sio bajeti mpaka utengeneze bajeti ya mwezi mzima, ya wiki nzima. Unapoamka tu asubuhi unajua ujue tu leo kama nitaenda mjini kununua kitu fulani. Nachukua kitu fulani fulani. Niwaambie siri moja ya watumishi wa Mungu. Mimi hata ninapokuja kanisani hapa. Ninapokuja kanisani kabisa, nachukua kabisa hii hela, sadaka, hii fungu la 10, hii nauli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikija hapa ukitokea mchango mwingine ambao kabisa kabisa yani umekuwa nje yani wewe unashangaa sina kabisa. Kwa sababu yote nimeshafanyeje? Nimeshatoa. Basi yani najua kabisa leo natumia kama ni shilingi 30,000, kuna fungu la 10, kuna sadaka, kuna sadaka nyingine nini? Yani zote zile mpaka nauli nishaiweka tayari. Kwa hiyo nikitoka kule natoka. Sababu najijua nikitembea na wallet nzima ina hela nyingi. Ina 50,000 mfukoni. Yaani hapa tu kitatokea hapa. Itatokea kitu fulani na mimi nitanyosha, nipo, nipo, nipo. Sio dhambi. Lakini kwa mambo mengine bwana leo mwingine kuna mambo mengine tu kuna namna tu leo anaanza kugusa tu. Bwana asifiwe sana. Lakini hata ukitoka hapo, ukitoka tu barabarani hapo tu yani, utaangalia tu ushangaa hapa, hivi nyumbani kuna kitu fulani kama hakipo hivi. Nimekuona hichi hapa hichi. Au leo bwana, kwa nini tusile nyama leo? Leo kwa nini tusile wali? Yaani tubadilishe hata leo kila siku, tubadilishe hapo tu. Ila siko mfukoni. Bwana asifiwe. Kwa sababu yani unajua mtu ukiwa udhaifu wako, jua namna kuukabili pia. Wengine udhaifu wao tu, yani ndio udhaifu wako huko hivyo yani. Yaani huwezi kuvumilia. Ukiujua kwamba ni udhaifu wako, huwezi kukaza yani kuvumilia ukiona kitu kipo kizuri. Tembea na ile ambayo Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tambua udhaifu wako. Ukijua ndio udhaifu wako, huwezi kuvumilia. Ukitoka asubuhi, wewe tembea na hela ambayo inajulikana. Hata kama unazidisha basi izidi tu, yani isizidi hela kununua nguo, izidi hela kununua kama nauli fulani hivi. Yaani kama uliweka nauli kwenda kurudia 2000, ongeza na 2000 nyingine ya ziada.
Kama nataka alitoa matumizi mengine iwe 2000 tu yani isiwe. Bwana asifiwe. Ila umetembea na kibuda chima kipochi kima kina hela humo. Nasema leo naenda kutumia huko kwenye kibonde ni 50,000, kwani weke huko. Unatembea nayo, naenda kutumia 15,000 tu. Mimi nakwambia itaisha yote 50,000 huko. Na narudi. Ule sasa shida ni kwamba ukifika nyumbani sasa unakutana vitu. Yaani ukiwa kule huwezi kuona Ayubi. Ila ukifika nyumbani sasa, yaani lazima hujachukua. Ukiangalia umerundika kama viatu. Umechukua na nguo nyingine. Ukiangalia kama ilikuwa ina muhimu kweli. Sawa ni ya muhimu lakini ya lazima. Kama nimeishiwa kiasi hicho. Alafu ukichukua ile nguo vizuri, kumbe imeshanika kwenye kwamba. Alikufunga chafu gasha. Kwa sababu kufanya hivi na alianzia 9,000 wakarudi mpaka 3,000 kaona aibu. Unakagua wewe utakuwa na wewe. Mambo haya. Kwa hiyo kwa hiyo watumishi wa Mungu, kukosa nidhamu ya matumizi ya nini? Ya fedha. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne ambalo linafanya sisi wapendwa au Wakristo tushindwe kufanikiwa katika uchumi wetu ni kutegemea maombi pekee bila kuchukua hatua. Bwana asifiwe sana. Kutegemea maombi pekee bila kuchukua. Jamani watumishi wa Mungu, maombi sio kosa, kutegemea maombi sio dhambi kabisa. Shida hapa unapotegemea maombi pekee. Tena shida sio kutegemea maombi pekee, shida bila kuchukua nini? Hatua. Yaani shida inaanzia hapa, bila kuchukua nini? Yaani nikwambie kitu yani. Yaani tegemea maombi 100%. Ila chukua nini? Hatua. Biblia inasema imani bila matendo imefanyeje? Yakobo 2:26. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe tuchukulie nini hapa mfano? Wanafunzi wanaosoma. Yaani hata akifunga siku 25, 30, Mungu amsaidie faulu mtihani. Asiposoma afanyeje? Afaulu. Tuacheni na kutosoma basi. Asipoingia kwenye chumba cha mtihani. Yaani wakati zako anafanya mtihani akawa yuko huko naomba. Kwani anafanya vibaya hapo? Si anaomba, anaomba Mungu. Sio vibaya, sio hivyo. Lakini ubaya ni kwamba hajachukua hatua. Anaomba Mungu afaulu mtihani. Mtihani gani huo sasa? Ambao hata kuingia kufanya jana kufanya. Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa kuchukua nini? Yaani imani bila matendo imekufa. Maombi kama maombi sio mabaya, ila ubaya ni kutochukua hatua. Unaliombea jambo ambalo linahusu ushughulike, linakuhusu wewe utembeze biashara au linakuhusu fungue biashara. Unaomba Mungu akupe wateja. Sasa akupe wateja kutoka wapi? Wa nini sasa hawa wateja? Sasa wateja sawa, akikuletea unauza nini sasa? Mungu anasema anakuletea wateja, unauza nini? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Yaani uko hapo unafunga, Mungu nataka wateja, nataka nifungue na biashara, nataka nifungue biashara. Hufungui. Niletee wateja. Ah, Mungu akiwaita wateja sasa wa nini sasa wanakuugisha nini? Waje kuulizia huko. Maana yake nini? Uchukua nini? Nilichokuja kukigundua, ukimwomba Mungu afu kachukua hatua, Mungu huwa anaongeza vishindo kwenye zile hatua zako. Bwana asifiwe sana. Ndio kile cha nini cha wakoma wale. Wale wakoma wale wangeendelea kujifungia kule, wangekufa. Na wangekufa vizuri kabisa. Na hata mbinguni wangeenda. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi kwamba ukibaki humu ndani Naomba Mungu akusaidie. Nyumbani umeishiwa unga, huna chakula cha kula watoto, ukaja kufunga huko siku mbili tatu, hujatoka kuchukua hatua huko, hata kuchukua kutata vibarua tu kwa kufanyeje huko, hujatoka, umeenda kujifungia huko. Ukihisi Mungu atakushushia, unakufa na mbinguni unaenda. Yaani vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Sababu ni swala la kiuchumi. Yaani Mungu hawezi kuzuia usiende mbinguni kwa sababu ulikuwa unaomba hujaenda kushughulika utafute hela wapi. Wakati mwingine unaweza kaenda hata mbinguni kabisa, kwa sababu ulikuwa vizuri kiroho, lakini umekufa tayari. Bwana asifiwe sana. Lakini hata watoto huko pia sasa inaweza kuwa dhambi nyingine sasa. Kwa dhambi hiyo mbinguni utaenda. Kwa dhambi hiyo mbinguni uende. Mungu ni wa haki bwana. Wale watoto watakuzuia huyu mama hapana. Katuacha. Kaenda kanisani kakea siku mbili huku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama tunaomba lakini tukumbuke kufanyeje, kuchukua nini? Hatua. Kwa tatizo kwa Wakristo wengi tunategemea maombi pekee bila kufanya kazi kwa bidii au kuchukua hatua za kifedha. Wengine wanakaa wakisubiri muujiza wa kifedha badala ya kufanya kazi na kutumia akili ambazo Mungu aliwapa. Wengine hukaa wakisubiri mchungaji awabariki badala ya kubarikiwa na kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Yaani mwingine anaamini tu anasubiri tu mchungaji bariki. Kisha kubariki mchungaji kuwekea mkono tu pale. Yaani amekaa nyumbani anatulia sasa hapa sasa. Nishawekea mikono nimeombewa. Niko nyumbani nasubiria muujiza utokee. Muujiza unatokea ukichukua nini? Ukichukua hatua. Bwana asifiwe. Yaani nimejifunza kitu kikubwa sana. Mungu yani anafanya. Yaani kwenye kuhangaika huko ndio Mungu anafungua milango sasa hapo. Yaani huko ndio anafungulia milango huko huko. Huko huko yani. Wewe anza tu hangaika tu, fanya kitu tu. Hapo ndio Mungu atakuonekania. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikae nyumbani ukisubiri tu uombe Mungu, Mungu akushushie tu muujiza uje shwa umekuja hapo. Chukua hatua. Mungu anasema na watu kupitia namna tofauti tofauti. Atakupa idea kitu cha kufanya, toka kafanye hicho kitu. Kupitia hicho sasa Mungu ndio utaona mkono wa Mungu hapo. Bwana asifiwe. Jambo la tano ni kukosa ujasiri wa kuchukua hatua. Jambo la nne kutegemea maombi pekee bila kuchukua hatua. Jambo la nne ni kutegemea maombi pekee bila kuchukua hatua. Lakini jambo la tano ni kukosa ujasiri wa kuchukua hatua. Biblia inasema katika Kutoka 14:13, asema msiogope, simameni imara, mtauona wokovu wa Bwana. Msiogope, simameni imara, mtauona wokovu wa Bwana. Kutoka 14:13. Pointi namba 5, kukosa ujasiri wa kuchukua hatua. Tatizo ni kwamba wengine wanaogopa kuanza biashara au kuwekeza wakihisi watafeli. Bwana asifiwe. Yaani mara nyingi sana kwenye kuchukua hatua hapa, mtu huwa anaangalia matokeo, anaanza kutazamisha matokeo kabla hata hatua hajaichukua. Yaani anaogopa kuchukua hatua akianza kuogopa matokeo yatakayotokea, akihisi atafeli. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio inatufelisha sasa. Yaani hivyo tu ndio unafeli hapo hapo. Wengine wanataka uhakika wa 100% kabla ya kuanza kitu, jambo ambalo si la kawaida katika mafanikio ya kiuchumi. Mafanikio ya kiuchumi usitake mpaka uwe na kitu 100% ndio waze. Kitu kidogo hicho kwa nacho hata nacho hicho hicho. Kupitia hicho Mungu atakufikisha mahali pa kubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo ambalo sisi tunafanya tufeli ni kwamba tunakosa ujasiri wa kuchukua hatua kwa kuhofia matokeo yatakayotokea baadaye. Kwamba yani niwekeze 100,000 yangu hii iende tu sijui, je nikifeli, je biashara ikifa, ninunue nyanya zikioza, ndizi zenyewe hizi zilivyokaa katu siku mbili wasiponunua watu je? Kwa hiyo yangu nitakuwa nimetupa. Bwana asifiwe. Nitembeze mboga wasiponunua watu. Kwa nini waza wasiponunua watu? Yaani kwa nini waza hivyo? Bwana asifiwe sana. Yaani kuwaza hivyo ndio kunafanya kufanyeje? Kunafanya tushindwe kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kukosa ujasiri wa kuchukua hatua. Suluhisho, chukua hatua hata kama hujui kila kitu. Yaani hata kama hujui kila kitu, unajua kitu kidogo tu kuhusu hicho kitu unachokufanya. Unajua kitu kidogo tu. Hujui kila kitu kuhusu hicho kitu. Wewe chukua hatua. Unapojaribu unaendelea kujifunza. Bwana asifiwe sana. Na usubiri mpaka na mtaji mkubwa ndio ufanye. Ukiwa na mtaji mkubwa ukiteleza Kishindo chake kitakuwa ni kikubwa. Utaumia zaidi kuliko ukiwa mtaji mdogo. Kwa sababu ni kama unafanya trial and error. Yaani kama ni trial by the way. Biashara yenyewe una akida 100%, hujawahi kuifanyaga. Ndio unaanza. Unaanza na milioni 1 kweli. Ikikufia hapo utakuwa kichaa. Nimefikia milioni 1 yangu yote. Unaanza kulia matikiti huko, umewekeza milioni 5. Unakataza mpaka watoto waseme matikiti nyumbani kwako. Kisa yalikutenda huko. Kwa milioni 5 ipata 500,000 tu imerudi. Wala asifiwe sana. Kwa hiyo tuchukue hatua hata kama hatujui kila kitu. Unapojaribu unajifunza. Tambua kuwa hatari ni sehemu ya mafanikio na Mungu atakupa hekima ya kushinda changamoto. Na ndio maana tuna Mungu sisi watu ambao tumeokoka. Lakini pia omba ujasiri, lakini pia chukua hatua. Omba ujasiri kwa Mungu, lakini pia chukua hatua. Bwana asifiwe sana. Sababu ya sita, kutoshirikiana na watu sahihi. Sababu ya sita, kutoshirikiana na watu sahihi. Mithali 13:20 inasema aendaye na wenye hekima atakuwa na nani? Na hekima. Kutoshirikiana na watu sahihi. Mithali 13:20 Biblia inasema aendaye na wenye hekima atakuwa na hekima. Tatizo ni kwamba sasa wengine wanashirikiana na watu wasiokuwa na malengo, wasiojali maendeleo yao ya kifedha. Bwana asifiwe sana. Nilichokuja kugundua pia watu ambao ni marafiki wetu au ni watu wa karibu sana kwetu wana nini, nitumie lugha gani? Yaani wana mchango mkubwa sana kwenye kupanda kwetu au kushuka kwetu. Watu ambao tunaambatana nao. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na watu wanaokuzunguka wengi ni kukatia tamaa tu, na wewe automatically wewe peke yako huwezi kuwashinda wale wote wanaokuzunguka. Na wewe utakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Watu ambao kuanza kufanya vitu vikubwa wenyewe wanaweza vidogo vidogo tu. Yaani ukianza kufanya kitu hivi, bwana nataka nifungue biashara ambayo itakuwa na 500,000 labda na mtaji wa 500,000 nataka niweke biashara. Haya, 500,000. 500,000 kwetu huko kitu hilo. Wachawi kwa wengi hivi. Na una chochote, una ushirikiano, unamtegemea Mungu tu. Ufanikiwi. Wanakurudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu ndio shirikiana nao. Kutoshirikiana na watu sahihi ndio kunafanya pia kurudisha nyuma. Wengine wanashirikiana na watu wasiokuwa na malengo, wasiojali maendeleo yao ya kifedha. Yaani kuna watu ukitaja vitu vyako wewe, malengo yako wewe, yaani kwao ni malengo makubwa, wakati wewe unahisi wewe unataka vitu vya kawaida. Kwao wao yaani unaona unataka mambo makubwa makubwa makubwa. Hata ukiwa na watu kama wale, wewe unajiona wewe ndio mkubwa kuliko wao. Yaani wewe ndio unaona kama wewe ndio ushafika. Wewe uko na watu ambao yaani wanawataka vya chini hapa tu. Kwa hiyo ukiwa nao wewe, wale wao ndio watakuwa wanafaidika na wewe, ila wewe ufaidiki kutoka kwao. Si ndio hivyo eh? Tumeelewa watumishi wa Mungu. Yaani kuna mahali angalia, kuna watu wewe ndio wao ndio wanafaidika, ila sio wewe unafaidika kutoka kwao. Yaani wao ndio wajifunza kitu kutoka kwako, ila wewe ujifunze kitu kutoka kwao. Hasa watu, yaani sisemi wakatai wote, watu wa muhimu. Ila sasa uwe na watu pia na wao ambao na wao wanakutia wivu wa mafanikio. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ukimuona unajifunza kitu kutoka kwake. Ana kitu cha ziada, ana imani ya ziada, anachukua maamuzi magumu. Yaani kwa vitu anafanya unaona kabisa huyu ana kitu huyu. Hivi ni unajua kuna mtu unatamani kujiuliza kwake, hivi unafanyaga nini hapa? Una kitu gani? Sasa una watu ambao wewe hata ujiulize kitu kwao. Wao ndo kila utakachofanya kusifiaga tu. Ah, ila wewe jamaa wewe. Yaani unafanya mambo makubwa wewe. Kazi kusifia tu mpaka unajiona wewe labda umefanikiwa sana. Kumbe hamna, yani katika viwango vya watu uliokuwa nao ndo wanakuona hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na watu ambao badala ya wale watu watafute ushauri wa kifedha, unakuwa na watu ambao wao huwa wanadharau mafanikio. Yaani mafanikio wao, yaani wanadharau. Yaani wao kufanikiwa, definition ya mafanikio kila mtu anayo definition yake. Kuna watu ambao mafanikio yao kama nilivyosema, kuwa na unga ndani. Akiwa na unga debe 3, debe 4, mwezi mzima anaweza akala kashiba. Ah, yeye ashafanikiwa. Yuko tayari asubuhi apige story huko jioni, anajua mchana atakula. Masuala ya mboga hamna shida. Nyamidi la iko top.
Mazao ya mboga, hiyo mboga, mboga si upo. Mboga. Ya mide na mshabari huko topo. Anajua atachuma tu fungu hapo, nyanya ushanga atadasulila mule. Atakula ameshiba, akishiba tu. Yeye amefanikiwa. Yeye amefanikiwa. Hata watu kama hao ukikaa na wewe tofauti kabisa. Si ndio hivyo? Yaani kukaa na watu kama hao ni kazi sana, kukaa nao wewe hao wewe tofauti. Yaani wewe wakati unawaza vitu vikubwa, wewe unawaza kufanya mambo madogo makubwa huko. Kichwa kinasuguka, yaani mtu anawaza tu jichana yale, jioni akipata udaga wake wa buku. Hapo ndo tajiri kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu tunaokuwa nao pia inaweza kuwa ni tatizo. Kutoshirikiana na watu sahihi. Bwana asifiwe sana. Suluhisho: tafuta marafiki wenye mtazamo chanya kuhusu mafanikio ya kifedha. Na hapa sio utumie tu akili za kikawaida tu kutafuta Mungu tu, kama nilivyoeleza kule nyuma kule kwenye mifereji ya uchumi kule kuhusu watu kwamba tunaishi watu wana mchango mkubwa sana. Yaani moja ya prayer point yako Mungu akuunganishe na watu sahihi ambao watakuwa na impact kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yaani kwenye cycle yako ya maisha Mungu akuletee watu sahihi ambao pia watakuwa na mchango kwenye maisha yako ya kiuchumi. Lakini kitu kingine, jiunge na vikundi vya uwekezaji, biashara au mafunzo mbalimbali ya kifedha. Kama unapenda kusoma vitabu, soma vitabu ambavyo vinahusu watu, soma vitabu vya watu waliofanikiwa yani. Ili vikutie wivu. Kama unapenda kusoma soma, lakini soma vitabu vya watu waliofanikiwa, kuna watu waliofanikiwa wameandika. Wasome kwa kitu kujifunza kutoka kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya muda muda umeenda yani. Tumalizie ya mwisho tu. Tumalizie ya mwisho. Sasa hapa hii point ya mwisho ilivyokaa kaa, yani sisi mtanielewa. Kwa sababu nimefundisha mwanzoni huko. Sasa hii point ilivyokaa ndio Mungu atusaidie tuielewe. Namba 7, kutokuwa wakarimu. Yaani kwenye mabano sasa, kutokuwa na ukarimu kwa mpangilio. Hii tunaelewa, kutokuwa na ukarimu kwa mpangilio. Kutokuwa na ukarimu kwa mpangilio. Sababu ambayo inasababisha Wakristo kushindwa kufanikiwa wakati mwingine kiuchumi ni kutokuwa na ukarimu kwa mpangilio. Yaani ule ukarimu ule, yaani niseme tusiwe wakarimu, a. Watu waliokuwa ukarimu ni wa muhimu sana. Na ndio inavyoagiza Biblia. Ila sasa hatuna ule ukarimu wa mpangilio. Si nisemeje, yani si watumishi wa Mungu mnielewe.
Iweke hivi, iweke hivi, tuwe na kiasi.
Kwenye ukarimu. Kwenye ukarimu. Hiyo nayo ni nzuri. Ingawa naona haijashiba bado vizuri. Sawa, tuwe na ukarimu kiasi. Yote tulisema kiasi yani. Hebu ndio mtatua. Ingawa ninapoendelea hapa, Mungu atasaidia tu. Biblia inasema apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sasa nikisema uwe na ukarimu kiasi, yani kama nipande kwa kiasi, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Wakorintho wa pili 9:6. Si ndio hivyo eh? Bwana asifiwe sana. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sasa nataka nimaanishe nini hapa kwenye hili andiko sasa? Yaani sijui utumie maneno gani ambayo mwenyewe utaelewa. Ila naomba nitoe maelezo kwamba kuna wengine wanashindwa kuwa watoaji au wanatoa bila mpango. Sio, unanielewa sasa hiyo? Ndio point nilikuwa namaanisha hivyo. Kuna wengine wanashindwa kuwa watoaji, lakini hata wanaokuwa watoaji, kuna wengine wanakuwa watoaji bila mpango. Si ndio hivyo eh? Unajua kutoa pia wakati mwingine mtu ulio pia kuongoza. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo unaweza kutoa, kumbe unatoa kwa ajili ya mashetani. Yaani kuna watu wale kuja wamekuja, shetani ameleta kuja kufilisi baada kuja kuwa baraka. Si ndio hivyo? Huko nyuma nitakuja kusema kuna watu ambao utakutana nao. Wale wote niliowataja wale, hata shetani pia anaweza kawatumia. Na ndio maana kuna point moja niliweka msingi kwamba noti uwe umeomba na ukakishwa kutoka rohoni mwako kabisa kwamba huyu mtu kweli Mungu amemleta. Bwana asifiwe sana. Una amani, yani roho yako iseme kitu kuhusu ile jambo. Bwana asifiwe sana. Hata kwenye kutoa huku, mtumishi wa Mungu, kuna kutoa kwingine unaweza kutoa kumbuka umtolee Mungu. Tunaelewana kabisa watumishi wa Mungu. Kuna kutoa unaweza kuwa unajisifu unatoa, kumbe wewe umtolee Mungu, unatolea mashetani. Bwana asifiwe. Au unawapa watu, humpi Mungu. Wanakula watu tu. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo tofautishe utoaji wa kimungu na utoaji ule usio na mpango ambao sio wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Yaani nachelea kusema kiasi. Nachelea sana kusema kutoa kwa watoaji wa kiasi. Yaani nachelea kusema kutumia neno kwa watoaji wa kiasi. Ila nilikuwa namaanisha hivi: kushindwa kabisa kuwa mtoaji au kutoa bila mpango. Bwana asifiwe sana. Kushindwa kutoa, wengine wanaamini kwamba wakitoa pesa watapungukiwa. Hao ndio washindwa kutoa kabisa. Lakini wengine ambao wamesoma vibaya andiko wakatafsiri vibaya ya apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, wamekuwa watoaji kiasi kwamba hawamtolei Mungu sasa. Wanatoa kwa watu tu. Na bado hawavuki kwa sababu anampa sio nani? Sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kwa hapa watu tu hao wenye matatizo mbalimbali. Ndugu zangu wengine wanakuwa wanaigiza kabisa, wengine hivi. Kwa hiyo wewe unahisi unagusa unatoa huko kiroho unatoa, kumbe wakati mwingine utoe umtolee Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini pia hapa hapa nikazie. Kwa siku yetu tunamaga hapa nikaongelea masuala ya utoaji. Na hasa masuala mambo yanayohusu madhabahuni, madhabahuni. Usitoe kwenye madhabahu ambayo huifanyeje? Huijui. Bwana asifiwe. Usitoe kwenye madhabahu ambayo ufanyeje? Wewe utahisi unatoa kwa ajili ya Mungu. Kumbe humtolei Mungu. Unaitolea nini? Miungu. Bwana asifiwe sana. Sadaka zozote ambazo tolewa madhabahuni, moja kwa moja zina connect na madhabahu ya mahali pale. Njia mojawapo kubwa ya connect, kujiungamanisha na madhabahu ya mahali fulani ni njia ya utoaji wa nini? Sadaka. Ukitoa kwenye sadaka kwenye madhabahu ambayo sio sahihi, maana yake unajiconnect na madhabahu ambayo sio sahihi. Na wewe unakuwa ni part ya ile madhabahu. Maana yake yule mkuu wa ile madhabahu anapochungulia watu wake, na wewe unakuwa umo umo kwenye dada zake. Na ndio maana hata kama nabii anatabiri, na atakuona kwenye dada zake atakutabiria. Na atakaye tabia itakuwa ni ya kweli. Utahisi ni Mungu, kumbe sio Mungu. Kwa sababu ulijiconnect na yeye madhabahu kupitia nini? Sadaka. Sasa wewe katika ulimwengu wa kimwili utahisi umetoa. Utajisi kwamba mimi ni mtoaji natoaga. Na narushaga kwa nabii fulani. Anahubiriji, mwisho anatangaza namba za sadaka anatoaga kule. Kwa hiyo unahisi kutoa kule, unatoaga ni mtoaji. Hujui madhabahu kule. Kumbe umtolei Mungu, unaitolea miungu tu. Bwana asifiwe sana. Na miungu inakula hela zako na ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuone. Suluhisho ni kwamba mpe Mungu sehemu ya mapato yako kwa moyo wa hiari. Ile 10% mpe Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama unawasaidia maskini, wajane, wenye uhitaji, toa, lakini usitoe, yani usitoe kama tu unatupa, toa kwa moyo ule fulani hivi, na Roho Mtakatifu akuongoze kwenye utoaji wako. Bwana asifiwe sana. Saidia wengine kwa kutoa msaada wa kifedha, lakini pia utoe kwa mpangilio mzuri. Bwana asifiwe. Saidia wengine kwa kutoa msaada wa kifedha, lakini pia utoe kwa mpangilio mzuri. Lakini pia jifunze kutoa. Jifunze kutoa kunafungua milango ya baraka za kifedha. Bwana asifiwe sana. Ujifunze kwa kutoa kunafungua milango ya baraka za fedha, kutoa. Lakini sasa toa katika ile njia ambayo ni sahihi. Bwana asifiwe. Toa njia katika njia sahihi. Toa katika njia sahihi. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, muda umeenda. Na Yesu niishie hapa. Sasa saa 11:13. Kwa hiyo naomba tu niseme mimi kama mwalimu ndani ya siku tatu hizi, Jumatano, Ijumaa na Jumapili leo, Mungu tu kwa neema yake ameniwezesha niishie hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa tukae kwa namna fulani ya majadiliano. Vile vile kama tulivyokaa Jumapili iliyopita. Tuzunguke hivi. Tuzunguke hivi. Yaani tukae ule mkao comfortable yani. Tuame kwenye ule mkao wa kuwa serious sana kwenye ibada. Tuke kwenye mkao wa majadiliano.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla tuenda mbele sana kwenye somo ambalo mimi nilikuwa nalo ili hapa hivi. Waliokuwepo Jumatano, kwa kitu walikipata Ijumaa na leo Jumapili nijitahidi sana nikaanza kuanzia kusummarize kuanzia mwanzo mpaka kufika mwishoni. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote kwenye somo hili una kitu fulani umekipata au una swali au una ziada kwenye somo hili la kwangu mimi lote binafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa namna fulani Mungu amesema na wewe. Kwa namna fulani, yani kwa namna fulani umepata kitu, kwa namna fulani unataka uongeze au ufanyeje? Karibu. Bwana asifiwe. Karibu mama. Yeah.
Nashukuru kwa kufundisha mwalimu. Kuna kitu hapo umetugusia kwamba tusome kitabu na kujifunza kwa waliofanikiwa. Amina. Ukitaka kuangalia vizuri mafanikio pia ni kile mtu anapokosea mara kwa mara. Unapokosea mara kwa mara, kumbuka huyo mtu anatafuta mafanikio. Ndio maana akakosea mara ya kwanza, akajifunza, akakosea mara ya pili, mara ya tatu na kuendelea. Ukiangalia kwa mfano yule mtu aliyotengeneza hizi balbu ambazo tunatumia sasa hivi, alikosea anasema mara
999.
akaja kupatia ya 1000, si ndio hivyo? Na ukiangalia kupatia 1000 ndio mafanikio, lakini aligundua njia mia ngapi?
999.